Wanafunzi wa Yesu akasema, Bwana, kwa hili la mtu anakukosea mara 7 halafu anakuja na kuomba msamaha na amekukosea makusudi, hii Yesu, hii ni ngumu, ila tunahitaji tuongezee, tunahitaji tuongezee. Nipo hapa kumwomba Yesu akuongezee imani. Nipo hapa kumwomba Yesu akuongezee imani. Petro akatesti zari, akasema na mimi nitafanya nini? Nitashuka. Akasema Yesu niamuru nije. Tena aliomba vizuri. Akasema Yesu niamuru, maana alijua kwa akili zake hawezi kupita juu ya maji. Akataka apite kwa amri ya nani? Ya Yesu. Yesu akikuamuru uende mahali popote utaenda, hakuna kitakachokuzuia. Yesu akiamuru usome, utasoma kwa msaada wake. Yesu akiamuru ufanye biashara, utafanya biashara katikati ya watu katika mazingira magumu. Yesu akiamuru ule, utakula kwa namna yake. Namuomba Yesu akuamuru uende pale ambapo unatakiwa kwenda katika jina la Yesu. Yesu akiamuru nchi ya ugeni utatunzwa. Come on. Come on. Hakuna cha kusema oh, huyu naye amekuja, hata sisi tuko kwenye mikoa ya watu lakini tunaishi. Maana Bwana ameamuru. Kwa hiyo Petro akamwambia Bwana, niamuru nije. Bwana akasema njoo Petro. Kuna mambo Bwana anaweza akakuamuru kabisa uende, lakini ujue mwana wa Mungu, katikati utakutana na upepo. Usiuangalie upepo, uangalie aliyekuamuru uende. Haleluya, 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 haleluya. Hizo chokochoko hizo kwenye ndoa hizo zinaitafuta imani yako. Huo ni upepo. Uambie upepo uondoke, pisha. Huo ni upepo. Hizo chokochoko kwenye elimu yako ni upepo. Hizo ni upepo. Uambie upepo nyamaza kimya. Ni upepo tu. Ni upepo tu. Nasema ni upepo tu. Narudia tena, ni upepo tu. Jana tulilala njaa, ni upepo tu. Tulikosa mkopo jana, ni upepo tu. Ela tutapata. Imani yetu kwa Bwana bado. Tutaendelea kumwabudu Bwana. Tutaendelea kumtumikia Bwana. Na tunahitaji siku ya leo Bwana aanze kutuongezea imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana atupe imani. Na niko hapa kumwomba Bwana akuongezee imani. Niko hapa kumwomba Bwana akuongezee imani. Kila eneo ambayo imani ilitindikiwa, namuomba Bwana akuongezee imani. Kila eneo ambayo imani yako ilitindikiwa, namuomba Bwana kuongezea imani. Kila eneo ambayo imani yako ilitindikiwa, naomba Bwana kuongezea imani. Yesu akamwambia Petro, na kuombea wewe imani yako isitindikiwe. Na mimi niko mbele yako siku ya leo, naiombea imani yako iliyopigwa kwenye ndoa. Imani isimame tena, uongezewe imani tena. Mazingira yalikuwa yamekushambulia, imani yako ikafifia. Niko mbele zako kusema Bwana kuongezea imani, Bwana kuongezea imani, Bwana kuongezea imani. Kuna mambo ulikuwa umelenga kwa Bwana, kwa sababu imani yako ilishambuliwa. Niko mbele yako kusema Bwana kuongezea imani, Bwana kuongezea imani, Bwana kuongezea imani, Bwana kuongezea imani. Imani zilizokuwa maiti naziambia zifufuke sasa. Imani zilizokuwa vipofu naziamuru zianze kuona sasa. Imani zilizopungukiwa Naziamuru zitiwe nguvu sasa. Imani zilizokuwa zimechoka naziamuru zitiwe nguvu sasa, katika jina la Yesu. Maya kosokoria mamangaliatelia raposa katanamoria reposa tani masia rikoria mama maseketa. Mahali ulipo unaweza ukasimama, anza kumwambia Bwana, inua mikono yako juu mahali popote ulipo, anza kumwambia Bwana, niongeze imani. Rapo katapeleka ripoze tetetemaha repoza katalamo repoze ketetemo imana mazatoria mai reposa katayana. Mwambie tu Bwana niongeze imani, mwambie tu Bwana niongeze imani, mwambie tu Bwana niongeze imani. Unajua ni eneo gani unahitaji kuongeza imani? Mwambie Bwana niongeze imani. Rapakatekesininia rapasekotoroboro imana mama sete yana. Usiombe hitaji lingine lolote, mwambie tu Bwana niongeze imani, mwambie Bwana niongeze imani, mwambie Bwana niongeze imani. Rapokokoseka iketetetemana yamana maraboseka. Bwana tuongeze imani, Bwana tunaomba tuongeze imani katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Senimihe rapokotokotede shiminimilika rapapapakeneme dayapandolokotebiga reposuhatamel ramosha kandila zetetanimarada roboshakatamel ripoza kanama yemenemesitititi raboshakataria. Wewe uliyepigwa na magonjwa, imani yako ikafifia, Bwana anaachilia nguvu, imani yako inaamka tena, imani yako inaamka tena, imani yako inaamka.